Januari 4 mwaka 2021, moja kati ya taarifa ambazo zinasambaa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia hata katika vyombo vikubwa vya kimataifa, basi ni taarifa hii ambayo inamuhusu Rais Donald Trump, kiongozi huyu ambaye anaelekea kumaliza muda wake mara tu ambapo ataapishwa rais aliyeshinda katika uchaguzi wa Marekani uliofanyika mwishoni mwa mwaka jana. Sasa Rais Donald Trump amesikika kupitia sauti za simu ambazo zimedukuliwa zikionyesha kwamba alikuwa akizungumza mazungumzo ya siri na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Georgia Bwana Brad Raffensperger, ambaye huyu anatoka kwenye chama chake cha Republican. Sasa Rais Donald Trump amesikika akimtaka msimamizi huyo amtafutie, ama kwa lugha nyingine amuibie kura ili isomeke yeye amepata kura 11,780 zaidi ya kura zilizohesabika katika jimbo la Georgia. Na nikukumbushe kwamba mgombea mwenza kwa wakati huo Joe Biden, ambaye ndiye mshindi katika uchaguzi wa Marekani katika jimbo la Georgia, yeye alimshinda Donald Trump kwa kujipatia kura 11,779. Lakini si hivyo tu, kwenye simu hiyo ambayo imedukuliwa, Rais Donald Trump anasikika akimpa vitisho ofisa huyo kwamba huenda akafikwa na mabaya kama msimamizi huyo atashindwa kufanya kama ambavyo Rais Donald Trump amemshinikiza kufanya. Sasa wengi sana wanauliza kwa nini Rais Donald Trump amefikia huko. Wachambuzi wengi wanazungumza kwamba huenda hakuwa amejiandaa kuondoka madarakani kwa wakati huo, na inakuwa ngumu zaidi yeye kukubali kwamba Joe Biden atakuwa akishika nchi kwa wakati huu. Sasa tusikilize sauti hii ambayo imevuja na inasambaa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, afu nitarejea tena.
All I want to do is this. I just want to find 11,780 votes, which is one more than we have, because we won the state. And honestly, this should go very fast. You should meet tomorrow because you have a big election coming up. And because of what you've done to the president, the people of Georgia know that this was a scam. And because of what you've done to the president, a lot of people aren't going out to vote.
Naam, tangu ulipofanyika uchaguzi wa Marekani ambao uchaguzi huu ulifanyika Novemba 3 mwaka 2020, Bwana Trump amekuwa akidai kuwa kura ziliibiwa na bila yeye kutoa ushahidi wowote unaothibitisha kwamba yeye aliibiwa kura na mpinzani wake Joe Biden. Na majimbo yote 50 yamethibitisha matokeo ya uchaguzi huo, baadhi ya vituo ikiwa ni baada ya kura kuhesabiwa tena. Na kwa sababu ya kesi ambazo amekuwa akizianzisha basi katika majimbo mbalimbali, iliwabidi kurudia zoezi zima la uhesabuji kura. Lakini hata mara baada ya kurudia, bado Rais Donald Trump ameonekana kuanguka katika uchaguzi huo. Hadi kufikia sasa, Marekani imetupilia mbali kesi 60 zilizokuwa zimesababishwa na kupinga ushindi wa Bwana Biden, kesi ambazo zilifunguliwa na Rais Donald Trump. Aidha, bunge linatarajiwa kuidhinisha rasmi matokeo ya uchaguzi itakapotimia Januari 6 mwaka 2021. Kwa taarifa zaidi, nikusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram tupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.